Hamisa Mobetto bado yuko nchini Nigeria. Kama haujapata kufahamu, basi naomba uichukue hiyo kuanzia sasa hivi ukae ukielewa kwamba Hamisa Mobetto hayuko Tanzania, yuko nchini Nigeria, na tangu tarehe 18 location yake inasoma yuko Lagos, Nigeria, na hata kwenye picha ama posti zake kadha wa kadha za siku za hivi karibuni location inasoma yuko kule Lagos, Nigeria. Of course sababu maalum iliyompeleka kule hajatuambia, ila tu kwa kuonaona tu mapicha picha na mavideo akiwa na wasanii kadha wa kadha kutoka kule kule nchini Nigeria, ni dhahiri kabisa kwamba ni kazi za mziki pia zimempeleka nchini kule. Unajua Hamisa Mobetto yuko serious sana katika mziki ama katika kazi yake ya mziki, jambo ambalo watu hawakuwahi kulifikiria kutokana na namna ambavyo walivyokuwa wanamchukulia wengi sana kumkejeli tangu aanze safari yake ya mziki. Lakini sasa hivi tumemwona ni mtu ambaye kweli amedhamiria kuwa mwanamuziki, tena si mwanamuziki mdogo bali mkubwa. Wewe mwenyewe unaona kabisa ngoma yake ya Ex Wangu aliyofanya remix na Seneta, namna ambavyo inavyokimbia sasa hivi na 1.6 million na haina hata muda mrefu kivile. Mapokezi tangu kuitoa hii ngoma yalikuwa ni makubwa kubwa sana. Kwa hiyo Hamisa Mobetto bado anaendelea kutembea katika fursa hiyo, ama bado anaendelea kutembelea katika ndoto zake, akimaanisha kwamba anahitaji kufanya mziki pengine na watu wakubwa, kwa sababu hata katika mahojiano yake ya hivi karibuni na amezungumza kwa habari ya kwamba albamu yake, yani kabla ya mwaka huu hapa kuisha, ataachilia albamu. Na kama albamu, mtu kama unavyofahamu kwamba mtu mule ndani kuna kuwaga na vitu vingi sana, mtu apendage albamu nzima awe peke yake, kwa kuna watu ambao watashirikiana nao. Kwa hiyo bila shaka Hamisa Mobetto huko Nigeria ni ameenda kukamilisha albamu labda, unaona, kwa maana kwamba kuna vitu ambavyo vipo ambavyo atavitamani viwepo kwenye albamu yake, ndo ameenda kufanya nao kazi huko. Sasa miongoni mwa watu ambao wameonekana nao Hamisa Mobetto kwenye posti zake huko Insta story bana, amepata kuonekana na Mr. P wa P Square ama Peter wa P Square, jambo ambalo limefanya watu wengi sana washtuke, waseme Hamisa, hivi hiki ni kitu gani ambacho tunakiona? Mbona huyo ambaye uko naye hapo unapiga naye mapicha, unapiga naye story, upo karibu naye kweli kweli ni ex wa Zarina? Ina maana naye umeanza kumchokoza Zari, hata kama hawako pamoja. Unafahamu kabisa mtu ukiachana naye tena sio wako wewe, kwa ana uwezo wa kuwa na mtu mwingine, usishangae hata mtu wako pia wa karibu. Lakini kwa namna tulivyoona, sidhani kama kuna issue za mahusiano hapo, ni kazi tu labda, of course. Lakini ndo hivyo kwa namna ambavyo uhusiano wa Hamisa Mobetto na Zari jinsi ulivyo. Alafu leo hii Hamisa I mean, alafu leo hii Hamisa aweze kuwa na haweze kuwa na ukaribu na ex wa Zarina, kila mmoja lazima atatafuta kitu chake cha kuzungumza, imradi tu Hamisa aonekane mbaya na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo imeonekana picha akiwa na Peter wa P Square, na hapo tunasema ni ex wa Diamond na ni ex wa Zari kwa sababu Diamond Platnumz ndiye ambaye aliwahi kutuambia kwamba Zarina Hassan ni miongoni mwa sababu ambazo zilimfanya yeye aachane naye, alikuwa na mahusiano na yule Peter P Square kipindi ambapo yeye yuko kwenye mahusiano naye, yani alikuwa anachepuka na yule Peter P Square, mara sijui trainer wake, mara sijui nini, mambo mengi sana. Japokuwa yeye mwenyewe Zari hakuwahi kutokea wazi, ila kuna picha ambazo zilishavujaga kwamba alishawahi kupiga pamoja miaka hiyo. Naona kabisa hata sura ya Zari ilikuwa ni ya kipindi hiko, hata sio cha sasa hivi. Kwa ni muda mrefu sana umepita of course. Kwa hiyo sidhani kama Hamisa Mobetto ana makosa hata kama akiwa na date naye, ni mambo ya kawaida tu kwamba leo wako kesho sio wako, na ukishaachana naye basi huyo sio wako tena. Japokuwa ndo hivyo, tunaamini kwamba hii ni kazi, na kama ni kweli Hamisa Mobetto ameenda kwa ajili ya kazi, basi Hamisa Mobetto amedhamiria kufanya mambo makubwa sana kwenye mziki wake. Sababu just imagine ameanza mziki siku za hivi karibuni tu, na hata kutambulika kwenye mziki wengine hadi leo hii hawaamini kama Hamisa Mobetto kweli ni mwanamuziki kutokana na namna ambavyo anamchukulia. Lakini kitendo cha yeye kwenda kule labda kufanya collab, labda atafanya na P Square, lakini pia kabla ya kukutana na P Square alikutana na mwanamuziki nguli pia Colad Bell. Kwa unaona kabisa watu ambao wanakutana nao, na hata pia kuna huyu producer wa kule nchini Nigeria pia aliweza kukutana naye, ni producer au director we, aliweza kukutana naye. Kwa hiyo unaona kabisa watu ambao anarandana nao au anaambatana nao huko Nigeria ni watu ambao anafanya, yani anaweza kufanya nao kazi za mziki. Huyu producer anajiita Hayem Harry Song, yani director, I mean not producer, ni music director wa kule kule nchini Nigeria, na anafanyaga mambo makubwa tu. Kwa hiyo huenda labda kuna kitu ambacho anakitayarisha kitatoka kabla, kinaweza kikawa ndani ya albamu yake, au labda ya kuachia albamu anaweza kafanya kitu labda na Color Bell, ama anaweza kafanya kitu labda na Peter wa P Square ama ni nini, japokuwa ndo vile watu wengi sana huwa tunatafsiri mambo mengi sana vibaya, kwamba ukiona tu mtu huyu kasimama na ex wa huyu, basi jua moja kwa moja kwamba hapa kuna kitu ambacho kinaendelea. Kikubwa tu wawe wa kike, jinsia tofauti, basi ndo kabisa mtu. Kwa hiyo watu wameitafsiri hii picha kwamba huenda Hamisa Mobetto anamchokoza Zari, na Zari mara nyingi sana huwa hawezagi kunyamaza. Endapo haya yakimfikia, basi tutaona jibu lake, sababu kuna wale ambao wanatoa taarifa huku wanapeleka huku, na Zari mara nyingine huenda hata hajaona. Sema tu kuna watu wataenda kule watamwambia Zari, umemwona Hamisa Mobetto yuko na ex wako? Na Zari mara nyingi akikutana na comment kama hizo huwa hazipitagi, hachi zikapita kavu, lazima aweke jibu lake. Kwa hiyo ngoja tuangalie Zari mwenyewe atazungumziaje hili. Lakini kama ni kazi, basi Hamisa Mobetto anastahili pongezi, anaelekea pakubwa sana, kwa sababu tu kwanza sasa hivi ni mtu ambaye Hamisa Mobetto sasa hivi yuko busy sana na mambo yake ya wana mitindo, mara mziki, na ndio maana hata juzi kati tu baada ya kushangaa ni ghafla sana Hamisa Mobetto kufikisha followers milioni 8, wakati watu walikuwa wanamtazama Wema Sepetu kwamba ni mtu ambaye hauwezi ukamtoa pale kwenye milioni 8. I think Wema Sepetu sasa hivi yuko na milioni 8 kama pointi 7 hivi, huku Zari akiwa anakimbilia milioni 10. Lakini mwingine anayemfuatia hapo kuna nani? Kuna Shilole naye ana followers wengi sana, wanakuja kwa kasi. Kuna Irene Uwoya. Kwa kuna watu ambao wana followers wengi sana, lakini kwa Hamisa Mobetto alikuwa, yani watu walikuwa mtarajii kama anaweza kafika hapo. Kwa ndo hivyo umaarufu wake, mambo anayoyafanya, na ndio maana hata vile ambavyo alikuwa na ukaribu na Rick Ross, watu walisema kabisa hapa ukaribu na Rick Ross Hamisa Mobetto unaweza kumfikisha pakubwa sana. Kwa mwanzano alikuwa anatengeneza njia namna gani anaweza kafika kule ambapo anapataka, na ndio maana anatumia fursa kukutana na watu wakubwa kama hawa ambao ni manguli katika kitu. Unaambiwa kabisa ukitaka kufanikiwa katika kitu ambacho unahitaji kukifanya, basi ambatana, yani changamana, make connection na watu ambao walikutangulia, kwamba unajua kabisa nikikaa na huyu naweza nikagain kitu, nikifanya kazi na huyu naweza kanifikisha sehemu fulani. Tumeona hata wakina Diamond, sijui kina Harmonize, wasanii wakubwa nao pia wakifanya collab na watu wa huko, nao pia wanakuwa ni, yani wanazidi kujulikana, kwa sababu hiyo ngoma haitoangaliwa na wabongo tu ama watizii tu, ina maana itaangaliwa sehemu zote kwa watu ambao wanamfahamu huyo ama wanamfuatilia P Square, especially huko Nigeria. Kwa hiyo ni njia mojawapo pia ya kutambulika hata kwa Hamisa Mobetto endapo akifanya kazi na Color Bell, endapo akifanya kazi na Peter P Square na mambo mengine kama hayo. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi mara tu baada ya Hamisa Mobetto kuonekana na ex wa Zari kutokana na maneno ya Diamond Platnumz? Unahisi Hamisa Mobetto ni njia ya kumchokoza Zari, anamtafuta Zari maneno, ama ni vile tu kwamba amekutana na mtu ambaye labda pengine alikuwa na wishi aweze kufanya naye kitu muda mrefu sana, sasa muda ndo huu, amaona ni vema basi aweze kufanya naye kazi, hata kama alishawahi kuwa ex wa adui yangu ama alishawahi kuwa rafiki wa mtu fulani, lakini hapa kinachoangalia mimi ni kazi, sio vile ambavyo watu wanatafsiri. Anyway, mtazamo wako ni upi? Hebu drop comment yako hapo na tutaenda nalo, lakini kwa habari nyingine zaidi basi endelea kutufuatilia, endelea kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kulike na kucomment pia. Sina la ziada, nikutakia wakati